Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliweza kujiri siku hii ya leo. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo. Klabu ya Simba imeweza kuwasili nchini Tanzania baada ya kutoka kule nchini Misri katika mji wa Cairo baada ya kucheza mchezo wa marudiano kati ya Al Ahly dhidi ya wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba. Simba wao wamesharejea katika viunga hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wameshafika na wanajiandaa sasa kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ambao huo mchezo unaenda kuchezwa siku ya tarehe 28. Anaenda kumkaribisha Ihefu wanambogomaji hawa siku ya tarehe 28 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Zipo taarifa ambazo ziko chini ya kapeti zinaeleza kwamba baada ya matokeo ya wekundu wa Msimbazi Simba kuyapata kule nchini Misri na kuondolewa katika mashindano hayo ya African Football League, baada ya Simba kwa sasa wamerejea nchini Tanzania na nguvu zao wamezielekeza kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Ihefu. Zipo taarifa zinasema kwamba kocha mkuu wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Oliveira, ndani huko mambo sio mazuri, kwa maana kwamba uongozi wa Simba waliweka nguvu kubwa kweli kweli kuelekea katika mashindano haya ya African Football League, na plani za uongozi wa Simba ni kufika hatua za mbali zaidi. Na ukumbuke ya kwamba mashindano haya yameanzia hatua ya robo fainali, lakini Simba mchezo wao wa kwanza ndio mchezo ambao wameweza kuyaaga mashindano hayo. Zipo taarifa zikieleza kocha Robertinho Oliveira ameweza kupewa mechi tatu tu kwenye uongozi wa Simba ili mwisho wa siku Simba aipe matokeo ya ushindi. Ni kweli kocha Robertinho tangu ajiunge na wekundu wa Msimbazi Simba hajawahi kufungwa hata mchezo mmoja isipokuwa ule mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Raja Casablanca, ambao huo mchezo Simba waliweza kufungwa magoli 3-1. Baada ya kocha Robertinho Oliveira kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kupewa mechi tatu tu ili aweze kupata ushindi na wala sio sare. Imezoeleka tangu pale kocha Robertinho alipojiunga na Simba, kwa maana kwamba Robertinho ameweza kushinda mechi takriban na zote, lakini zingine akiwa ametoa sare. Sasa uongozi wa Simba walichosema kwamba kinachobaki kwa hivi sasa ni kupata ushindi kwa mechi zote ambazo zilizobakia. Plani za msimu huu kikosi cha Simba na uongozi wa Simba wao wanachokihitaji ni kuleta makombe yao ambayo yaliyowaporonyoka katika misimu miwili hii iliyopita. Msimu uliopita Simba waliweza kukosa taji hilo, na msimu mwingine uliopita huko nyuma Simba nao waliweza kupoteza mataji yao. Plani za uongozi wa Simba msimu huu ni kurudisha mataji yao yote yaliyoweza kuyaporonyoka. Taji la kwanza la ngao ya jamii Simba wameweza kulichukua katika mikono ya kikosi cha Dar es Salaam Young African. Uongozi wa Simba wapo radhi kabisa kusema kwamba tupo tayari kwa lolote lile ili mwisho wa siku mambo yaendelee kuwa mazuri. Miongoni mwa michezo hiyo mitatu ambayo kocha Robertinho Oliveira aliyoweza kupewa na kupata ushindi wa kikosi hiko ni miongoni mwa mchezo wa Jumapili ambao Simba ataingia dimbani kucheza na Ihefu Mbogo Maji kutoka kule mkoani Mbeya. Mchezo mwingine ambao kocha Robertinho aliyoweza kukabidhiwa ni mchezo wa Mashujaa ambao huo mchezo ulipangwa uchezwe katika masiku kadhaa yaliyopita, lakini mchezo huo umeweza kupelekwa mbele kwa sababu ya majukumu ya kombe la African Football League. Na mchezo mwingine ni kuelekea katika klabu bingwa barani Afrika ambao Simba plani zao za msimu huu ni kufika hatua ya nusu fainali. Kinachowasumbua kwa hivi sasa klabu ya Simba hususan viongozi, wanachokihitaji wao sio sare, wanachokihitaji ni kupata ushindi wa aina yoyote katika Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Huku kocha Robertinho Oliveira kile ambacho alichoelezwa na viongozi hao ameyasema kwamba yupo tayari kufanya lolote lile linalowezekana ili mashabiki wa Simba na wadau wa soka la Tanzania hususan na wanachama kwa ujumla wa Simba, yeye yupo kwa ajili ya kuipambania bendera ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ameweza kutolewa katika kombe hilo la African Football League, ambaye amesema hilo halina sababu, tumeshapoteza huo mchezo, sasa tuendelee na majukumu mengine. Ameahidi mengi kuelekea katika mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika na michezo mingine ambayo ya ligi kuu. Na ameweza kutoa ahadi nzito kocha Robertinho Oliveira. Misimu miwili iliyoweza kumalizika ambayo Simba hakuweza kutetea mataji yake, ameahidi kocha Robertinho yeye yupo kwa ajili ya kuyarejesha mataji yote ambayo Simba yaliyowatoka. Ameanza na kombe la ligi, kombe la ngao ya jamii, lakini vile vile amesema kwamba kama niliweza kuchukua ngao ya jamii mikononi mwa Yanga, basi nina uwezo wa kuyachukua makombe ya ligi kuu na kombe la Azam Sports Federation. Yupo tayari kwa mapambano na yupo tayari kuyarejesha mataji hayo, kwani yeye yupo kwa ajili ya kuifanya kazi na yupo kwa ajili ya kuipa furaha mashabiki wa Simba, wanachama na wadau wa soka nchini Tanzania. Kocha Robertinho amemaliza kwa kusema kwa hivi sasa kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Simba Will Andre Onana kiwango chake kimekuwa doro kutokuwa bora katika siku za hivi usoni. Ameyasema hayo baada ya kuzungumza na viongozi wa Simba huku akieleza kuelekea katika michezo inayofuata. Uwezo wa Onana michezo takriban michezo mitatu ambayo Simba aliweza kucheza, kiwango cha Onana kimekuwa doro, kwani bado hajakaa sawa. Ameahidi uongozi wa Simba ataendelea kuzungumza na Onana ili mwisho wa siku arejee katika ubora wake. Kocha Robertinho Oliveira ameweza kutolea mfano tangu kipindi kile mchezaji wa Simba Kibu Dennis Prosper naye pia ilishawahi kumpitia hii hali ya kutokuwa sawa na kutokuwa bora, lakini alikili na aliweza kukaa naye chini Kibu Dennis na kuzungumza naye kiundani zaidi. Leo Kibu Dennis huyo hapo. Amesema hayo kocha Robertinho Oliveira. Amesema kwamba nipo tayari kuzungumza na Onana na nitamueleza kwa yale yote ambayo yeye yanayomkabili, kwani Onana ni mchezaji mzuri. Onana ni miongoni mwa viungo bora barani Afrika. Nitazungumza naye na natakili kwa maana kwamba atakuwa bora na ataendelea kuwa bora. Huyo ni kocha Robertinho Oliveira alipozungumza na viongozi wa Simba baada ya kuitwa na kuzungumza naye na kuzungumza nao uongozi wa Simba baada ya kutoka kule nchini Misri kwenye mchezo wa African Football League ambao Simba wameweza kumaliza mchezo huo kwa kutoa sare. Kocha Robertinho wamerejea hii leo na baada ya kurejea ameweza kutoa off kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi waweze kupumzika kwa siku hii ya leo. Kesho wanaingia kambini kujiandaa na mchezo wa Ihefu, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Hii ni Ink Media popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri na zile ambazo zinazotarajiwa kujiri. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazoendelea kujiri na zile zinazotarajiwa kujiri. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja ya kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania. Kocha Robertinho ameahidi makubwa kwenye kikosi cha Simba na yeye yupo tayari kwenda kuwapa furaha mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba. Kumbuka ya kwamba uongozi wa Simba wamemkabidhi mechi tatu ambazo miongoni mwa mechi hizo ni kupata matokeo bora sio matokeo hasi.